Nimeamua kuungana na wanawake wenzangu. Leo Kitunda ilikuwa ni ya moto nzuri sana kwa sababu kulikuwa na uzinduzi wa jukwaa la mwanamke. Jukwaa la mwanamke ni mwanamke kujitambua kifikra, kiuchumi na ni jinsi gani anaweza akajitegemea. Kwa hiyo mawazo mengi yametolewa na viongozi namna gani wanawake wanaweza kumiliki ile jukwaa la wanawake kwa ajili ya kuangalia ndoto zao, malengo yao na mahitaji yao, na mwanamke kujitambua yeye ni nani kwenye familia na kwenye jamii.
Moja ya mpango mkakati wetu ni kuhakikisha tunapata kiwanja ili kuweza kujenga nyumba ya kulea watoto wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Lakini pia tumeongeza na jambo jingine, tumeenda kuangalia zaidi wale watoto ambao mama zao wanaenda kazini, wanakosa sehemu sahihi ya kutulia na kulelewa. Hivyo tumeandaa mpango mkakati wa kuweza kulitekeleza hilo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mgeni wetu rasmi ameungana na sisi katika mpango mkakati wetu na ametuahidi yuko tayari kwa lolote katika safari hiyo ya kutekeleza mpango mkakati wetu, na ametuahidi ataendelea kuwa na sisi. Hivyo ninawaasa wanawake wote wa Kitunda waje tuungane pamoja katika majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi. Mama ameagiza wanawake wote tuungane, tukae pamoja, tuwe na sauti moja, tupange pamoja, lakini pia tukikaa kwa pamoja fursa zitapatikana.
Yaani sikutegemea kama jukwaa hili lingepita la wanawake wa Kitunda. Yaani kwa kuwa jinsi ninavyopenda wanawake wa Kitunda, nikasema iwe isiwe kivyovyote vile lazima jukwaa lifanyiwe uhuishaji ndani ya kata yetu. Hata kama wenzetu wengine walishindwa, lakini sisi tukasema hapana, tunamweka Mungu karibu, lazima tupite, na tumepita kweli, tumeshinda, na wakina mama wamefurahi kwa kuadhimisha hili jukwaa letu ama kuhuisha jukwaa letu. Kwa kweli, yani kwa upande wangu mimi nawatia moyo wanawake wenzangu kwanza waliokuwa kata nyingine ambao hawajafanya uhuishaji. Yaani nawaambia wasigeuke nyuma, wasigeuke kushoto wala kulia. Yaani wahakikishe majukwaa yao nao wanauisha, kwa sababu kuna wanawake wengine wana mioyo ya kuinua wanawake wenzao, lakini kuna wanawake wengine ni wafujaji wanawake wenzao. Lakini pia tunasema huyu mama yetu alotuletea jukwaa hili, Mama Samia Suluhu Hassan, ni mama mwenye akili zake timamu kabisa. Huyu mama aliona mbali, alijua kabisa kuna wanawake wana tabia za kuvunja moyo wanawake wenzao, wana mioyo yao dhaifu, lakini kuna wanawake wengine akajua wapo watawapiga jeki wanawake wenzao watasonga mbele. Sasa sisi tuko tayari kusonga mbele, wale wadhaifu, wale wazuri, wale wabaya, sisi wote tupo tayari kuwakumbatia. Na tunachokifanya hapa, mimi na mwenyekiti wangu na uongozi wangu wa kata, tunataka tuwape elimu ya kutosha kina mama ya kujitambua, ili kina mama akishajitambua watajua wanatoka wapi, wako wapi na wanaelekea wapi.
Lakini swala hili la jukwaa, wakina mama tupendane, wakina mama Kitunda tuko wengi. Tukiitwa jambo kama hili hatuja tusikilize.